Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kumbuka tu kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kunaungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na mchezaji wa Young Africans. Hapa namzungumzia Balama Mapinduzi, au kipenda unaweza kumuita Kipenseli, mchezaji wa aina yake, mchezaji mwenye mashuti, ambapo tukizungumzia kati ya wachezaji wenye mashuti ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, basi hautaweza kumtaja mchezaji huyu ambaye ni Balama Mapinduzi, ambapo mchezaji huyu pia aliweza kuandika historia aina yake pale ambapo aliweza kumtungua golikipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa klabu hizo kwenda sare ya kufungana goli 2-2, mchezo ambao ulikuwa ni wa raundi ya kwanza. Sasa taarifa ya siku ya leo ni kuhusiana na Balama Mapinduzi awashukuru wachezaji na mashabiki kwa kuweza kumwombea dua. Taarifa kamili zinaeleza kwamba Mapinduzi Balama amesema kwamba kwa sasa hivi anajisikia faraja kuona wachezaji wenzake na mashabiki wanamwombea ili aweze kurudi ndani ya afya bora kabisa. Hapa anazungumzia mchezaji huyu kwamba aweze kupona, lakini Mapinduzi aliweza kuumia kifundo cha mguu kwenye mazoezi walipokuwa wanajiandaa na mchezo dhidi ya Ndanda FC, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Taifa pale jijini Dar es Salaam, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa klabu hii ya Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-2, ambapo klabu ya Yanga waliweza kutangulia kufunga goli, lakini goli hilo likaweza kusawazishwa na wakaongezewa goli la pili, lakini Deus Kaseke aliweza kusawazisha goli hilo na kufanya Yanga kwenda kipindi cha kwanza kiwa na sare hiyo ya magoli 2-2. Lakini kipindi cha pili mchezaji Mrisho Khalfan Ngassa Anko aliweza kuingia na kuweza kusaidia klabu hiyo ya Yanga kuweza kuibuka na pointi 3 hizo muhimu na kusogea hadi nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwenye mchezo huo Yanga iliweza kushinda mabao 3-2 na kuweza kufanya wasepe na pointi 3 kibindoni na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 60 wakiwa nafasi ya pili baada ya kucheza michezo 32 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Balama ameweza kusema kwamba ninashukuru kuona wachezaji wenzangu pamoja na mashabiki wananiombea dua ili nipone. Ninaamini kwamba nitarejea kwenye ubora. Hayo ni maneno aliyoandika mchezaji huyu ambaye ni Balama Mapinduzi Kipenseli, kwamba anashukuru watu wote ambao wameweza kumwombea dua na anaamini kwamba atarudi kwenye ubora wake. Kumbuka Balama Mapinduzi ameweza kutupia mabao 3 ndani ya msimu wa 2019 2020 na ana pasi moja bao kati ya mabao 38 yaliyofungwa na Yanga ndani ya michezo 32 ya ligi kuu ya Tanzania bara kuelekea kumaliza msimu wa 2019 2020. Kumbuka kulike, kucomment, bila kusahau kuniandikia maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo umetoka kuisikiliza. Kumbuka ulikuwa na nao zako beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.